Kuna suala sasa hivi huzunguka sana. Sasa sisi watu wa East Africa tufuatao madhhabu ya Imam Shafi tuna kitu twaita matlai. Matlai ni kuangalia mwezi kwa namna ambao kwamba watoka kwenu na wazama kwenu. Hivi sasa suala litakuja sasa, si twajua Saudia wameanza leo, nyi mwanza kesho Jumapili. Ina maana Saudia wakianza Jumapili, Jumatatu watakuwa ni Arafa. Nyinyi mkianza Jumatatu, Jumanne ndo itakuwa ni mwezi tisia. Sasa Arafa kwenu itakuwa ni Jumapili au ni manake Jumatatu itakuwa ni Jumanne au itakuwa ni Jumatatu? Kwa sababu Saudia Arafa watakuwa ni Jumatatu. Je, sisi itakuwa ni Jumatatu au ni Jumanne? Ikiwa Jumanne itakuwa ni Idi, yafaa mtu Arafa siku ya Idi kufunga? Hili pengine ndo litakuwa suala. Ikiwa nyinyi watu walioko Europe, walioko Amerika hufuata Saudia, na masikitiko sana mtu kama walioko Amerika afuate Saudia kwa sababu hutangazwa mwezi kule nyinyi kwenu bado ni mchana. Hebu tusawirishe nyinyi mlioko Amerika, haya masaa mlioko nyuma, mungekuwa nyinyi mko mbele ingekuwaje? Mutaanzaje Arafa Saudia haijaingia? Mkiisubiri Saudia itakuwa imetoka. Just ask your question. Hivi sasa nafikiri sijui nyinyi ni saa ngapi? Tuseme mara nyingi sisi magharibi New York utapata ndio saa 2 asubuhi, ndio sio? Ehe. Sasa utakuta huku magharibi pengine nyinyi ndio saa 2 au saa 3 asubuhi. Sasa sisi tunene Saudia imetangaza wao ndio magharibi, mwezi tumeuona, kesho mfungo kwanza, nyinyi ni asubuhi. Utamwambiaje mtu mwezi umeonekana jua tele? Sasa si walaumu, lakini nataka hili tu suala mujiulize, tufanye nyinyi ndo mungekuwa mbele sasa, Saudia wako nyuma, nyinyi mko mbele. Tujalie Saudia iko nyuma yenu nyinyi. Yani kama sasa China, Indonesia wao wako mbele ya Saudia. Sasa wao watatangaza vipi kesho ni Arafa, Saudia hawajatangaza? Sasa kama nyinyi mungetangaza vipi Saudia hawajatangaza? Mkiwasubiri Saudia kwenu siku ishatoka, ingekuwa vipi? Ndio masala haya waliwahi kuzungumziwa wanachuoni na ni wengi, lakini mimi nitaje mwanachuoni mmoja ambao kwamba hawa wenye balaa balaa wataka kulazimisha. Manake sisi kuanzia zamani ni kwamba kila watu waangalia mwezi. Sisi tumeninukia tukasikia wazee walikuwa wakielezea zamani, watu walikuwa wakienda mpaka wakirudi hija ndo tukijua Arafa ilikuwa siku fulani. Hakuna amharibishia mwandani wake Arafa wala nini. Kukaja mambo ya communication haya, mambo ya ma TV. Sasa imekuja mambo ya ma TV, sema lakini sisi tumejua. Tumejua. Jamanini, tunataka tujue hii miezi hakuna kwamba mwezi mfungo wa tatu tu tutofautiane, tufuate Saudia, ibaki yao tufuate kamili. Tutasemaje leo mwezi 10 na sisi twajua si mwezi 10? Tutasemaje leo mwezi kwanza na hesabu haikubali leo mwezi kwanza? Wajua ukimwambia mtu mwezi kwanza na haikubaliki mwezi kwanza, umemwambia kwamba wewe kama ulikuwa eda la teremka leo ni la miezi limeteremka, ni la kufiliwa miezi 4 na siku 10 imeingia kwenye hesabu na kumbe bado. Sasa mwanachuoni Ibn Uthaymin katika kitabu chake fatawa yake mujalladi wa 20, peji ya 48 aliulizwa swala kama hili, akaambiwa ikikhtalifiana siku ya Arafa, natija ya kukhtalifiana sehemu kwa matlai, kwamba hawa matlai yao mwezi huku waweza kuonekana kwao usionekane, je, wao watafunga Arafa kwa kufuata Saudia au watafunga Arafa kwa kufuata tarehe ya kwao? Mwanachuoni kama huyu wa Saudia Ibn Uthaymeen akajibu akasema, masala kama haya Yambani ala ikhtilafi ahli alilmi. Kwanza ni ikhtilafi ya wanazuoni. Ikhtilafu ya wanazuoni wamekhtalifiana katika jambo gani? Asema, je, mwezi wa ulimwengu ni mmoja? Je, mwezi ukishikwa Amerika ina maana na Kenya huwa umeshikwa? Au waweza kushikwa Amerika, Kenya usishikwe? Je, mwezi ukishikwa Kenya, Amerika huwa umeshikwa? Au ukishikwa Kenya na Amerika lazima huwa umeshikwa? Na haya si twayaona katika masala ya kushikwa mwezi, huku ushikwa, huku hauyashikwa, huku ukaambia umeshikwa sana, huku umeshikwa kidogo. Sasa mwezi ni huo mmoja, upata vipi hawa kwao umeshikwa sana, hawa umeshikwa kidogo? Mwezi ni mmoja, tukubaliana, lakini je, katika kuuona ni twauona namna moja? Mwezi huku huwa umezama, huku ndio anza kutoka. Kisha yeye akasema, halil hilalu wahidun fi dunya kulluha am huwa yakhtalifu biikhtilafi almatali, au hukhtalifiana kwa kukhtalifiana namna ya kuonekana ule mwezi. Kisha akaelezea hivi, waswawabu. Sikizeni ibara hii, huyu mwanachuoni wa Kisuudia hakuzaliwa Yemen wala hakuzaliwa Lamu wala Mambrui. Manake leo kuna watu ile tatizo lao kubwa, nyi hufuata watu wa Lamu, nyi mwapenda sana mpaka watu wa Lamu. Haya, usifuate watu wa Lamu, mfuate huyu alotoka Riyadh Saudia, mamlaka ya Saudia. Asema waswawabu annahu, na hakika mrinashani, ukweli kwamba hakika mrinashani yakhtalifu, hukhtalifiana biikhtilafi almatali, kwa kukhtalifiana ile matlai. Matlai ni kwamba nyi mwaweza kuona, sisi tuweze tusiuone. Asema famathalan idha kana alhilalu qad ru'iya bimakka, inawezekana mwezi umeonekana Makka na ikawa hii siku ni yaumul tasi, ni siku ya tisia, waruya fi, yani siku ya Arafa, siku ya tisia. Lakini famathalan idha kana waruya fi baladin akhar qabla Makka biyawmin wa kana yawmu Arafa indahum alyawmu thamin. Kama marahini sisi siku ya Arafa kwetu itakuwa mwezi 8, wao Saudia mwezi 9. Anena fa innahu la yajuzu lahum, unasikia? Fa innahu, hakika amri na shani, la yajuzu, haifai, lahum, kwa wao, an yasumu hadha alyawm wa kana yawmu Arafa indahum yawm al-ashr. Yeye ameelezea kwamba sisi tumeona mwezi kabla ya Maka. Sisi tumeona mwezi kabla ya Maka, ina maana sisi tutakuwa tarehe 1, Maka bado ni 30. Sisi tarehe 2, Maka ni tarehe 1. Sasa Maka ikifika 9, sisi kwetu ni 10. Asema haitofaa kufunga ikiwa sisi kwetu ni 10, haifai kufunga kwa sababu liannahu yaumul Eid, ni siku ya Idi. Hii tumeelewa. Tukiwa mbele ya Saudia hatutofaa kufunga siku ya Idi kwa sababu wao ni Arafa. Haya, sisi tuko nyuma. Wakadhalika lau qudira, na hukumu ni hiyo hiyo, lao tukikadiria annahu qad taakhara ru'ya, umechelewa mwezi kuonekana, kama sisi Kenya, wao kule wameanza leo, sisi tuanza kesho. Am Makka wa kana alyawmu tasi'i fi Makka, ikawa ile siku 9 Makka ambayo itakuwa ni Jumatatu, huwa thaminu indahum, kwetu itakuwa ni mwezi 8, kama masala ya marahini. Fa innahum yasumuna yawma tasi'a indahum, sisi watu wa Kenya, sisi nyinyi watu ambao mumetofautiana na Maka, mutafunga siku ile ya 9 almuwafiqu liyawm al-ashr fi Makka, ambao sisi tukifunga siku ile ya Arafa mwezi 9, Maka itakuwa ni Idi. Asema tufunge hivyo hivyo kwa sababu kwetu hesabu ni 9. Kisha sikiliza, hadha, maelezo haya, huwa alqaulu rajihu, ndio kauli arrajih. Kauli huwa ni mbili, ima ni rajih au marjuh, ima ndio strong au ni yenye mpaka itiliwe nguvu nyingine, yenyewe ina nguvu, ndio kauli hii huwa rajihu, ndio kauli yenye nguvu kwamba watu watakiwa wafunge, watu watakiwa watoe Idi kwa binisba ya muandamo wa kwao. Kisha akatoa dalili, lianna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqulu idha raaitumuhu, mukiuona mwezi fasumu, wa idha raaitumuhu faaftiru, na mukiuona kuleni. Wa haulai alladhina lam yarau fi Fi jihatihim, na hawa ambao hawakuona, mfano wetu sisi Kenya, lam yakunu yaraunahum, hatukuona. Wa kama anna nnasa bilijma, na kama kwamba watu kwa ijma'i yowote yatabiruna tulua alfajiri wa ghuruba shamsi fi kulli mantiqatin bihasbiha, kila mmoja azingatia jua kutoka na jua kuzama kwa kadiri ya hisabu ya ile sehemu. Wewe Amerika huwezi kuswali magharibi kwamba Maka imeadhiniwa. Kwa nini uweze kukubali mwezi umeonekana usiweze kukubali magharibi imeadhiniwa? Leo wewe Amerika utatangaza jamani, ni mwezi umeonekana wapi? Saudia, basi tuswali na magharibi. Ah, bado saa 4 sasa. Sasa kwa nini utangaze mwezi umeonekana na wewe huwezi kuswali magharibi? Yatakiwa ukitangaza mwezi umeonekana na maana na magharibi tuswali. Ni dalili unenapo mwezi umeonekana, ni dalili kwamba magharibi imeingia. Je, utaweza kuswali? Fakadhalika at-tawqiti shahri, hukumu ni hiyo hiyo, ikiwa jua kutoka na kuzama kila mahala kuna mahala pake, na tawqiti shahri, tawqiti ya kila mwezi, yakunu katawqiti lyaumi, ni kama kila siku, hapa asubuhi, hapa ndio bado asubuhi na kadhalika, huku mwezi umeandama, huku mwezi haukuandama. Na wanazuoni hawapungui 30 wanaotegemewa, kila mmoja akizungumzia kufunga siku ya Arafa hunena wayusannu saumu Arafa atasi min Dhilhijja, ni sunna kufunga siku ya Arafa ambayo yafiki mwezi tisia. Hawakunena siku ya kufunga Arafa watu wakiwa Arafa, atasi min Dhilhijja. Kwa nini walete ibara kama hii? Kwa sababu yawezekana kwako ni tisia, Maka bado si tisia. Yawezekana Maka ni tisia, kwako si tisia. Usifunge Arafa wewe, ile ikiwa kwako ni tisia ndo hisabu siku ile ndio Arafa kwako wewe, ndio yatakiwa ufunge ni Arafa. La, hatukatazi, hatuneni wana makosa, hatuwatii makosani. Watakao kunena kwamba sisi tutakuwafuata watu wa Maka, wafuate, lakini wanazuoni waliokusudia wamekwambia fuata kwenu. Ni wewe tu wapenda kumwambia mtu bwana usinifuate, kwambia mimi nitakufuata hivyo hivyo hata kama hutaki. Hoja yako ni ipi? Hoja yako ni ipi? Mimi nataka tu kumfuata. Mwenyezi Mungu atupe umoja wa kweli, sio umoja wa kuwa tunataka tufunge Arafa pamoja. Hao walioko Arabuni, Yemen, Bahraini, Qatar, Kuwaiti, UAE, Saudia wafunga pamoja, lakini tuulize ni wamoya? Sasa faida ya kufunga, lakini huyu humpiga huyu, huyu humlani huyu, huyu humtukana huyu, iko faida ya kufunga siku moja? Fadhali mfunge siku mbalimbali, lakini mimi nakuheshimu wewe umefunga Jumapili na huyu amefunga Jumatatu, twaheshimiana. Wao wote watafunga Jumatatu, lakini hawaheshimiani, huwana wao kwa wao. Sasa faida umoya hono, wewe upigania taka umoya, wangeanda nao wao wao umoya mwandoko. Mwenyezi Mungu atatupa umoya wa kweli. Ahsantum.